Kujua upeo wa ujinga wa mtu nayo ni elimu. Kumbe huyu mpuuzi kiasi hiki, basi umenyamaza. Na wanasema wenyewe watu wa adabu, asukutu jawabul jahili. Kunyamaza wakati mwingine ndiyo majibu ya mtu asiyejitambua. Wakati mwingine ukitaka kujibu, ukinyamaza ndio umejibu, na ukijibu ndio umeharibu. Kuna wakati ukinyamaza ndio umejibu, na ukijibu ndio umeharibu. Majuzi nilikwenda kumuona bi mkubwa wangu Chamazi. Kwa bahati yule jamaa yangu anayesukuma sukuma ule mkokoteni hakuwepo, nikasema napiga mwenyewe mkono. Nikaenda kumuona bi mkubwa, nilishinda kule kutwa nzima. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nimerudi jioni sana. Nilifika mahala vurugu za watu wa daladala mnazijua. Nikampita yule akaanza kuporomosha matusi. Alihisi mimi sitosimama. Mimi nikasimama. Alipofika naye akasimama. Nikamuuliza, mbona unanitukana? Anashauti, mimi namuuliza taratibu tu, mbona unanitukana? Basi kilichosaidia pale, yani kwa ile ongea yangu, walikuwa kwenye gari wote walikuwa wanamzogoa yeye. Konda akashuka akaja kuniomba radhi mimi. Matusi sio kasida kusema labda matusi yanavutia, yanauma. Lakini kama unaamini mimi nimekosea, si ipo namna ya kunambia kwa nini unitukane? Sio mimi kurudisha matusi. Babangu alikuwa ananiambia moto na moto hauzimani. Mmoja akiwa moto, mwingine awe maji. Wewe moto na yule moto, vita lazima vitatokea. Mtapigana, mtaumizana, mtapotezeana muda. Dai haki yako kwa maadili. Nawapa mfano mwingine. Nilinunua kiwanja mahala. Upande mmoja jirani yangu akanunua shemeji yangu, si kwa maana shemeji yangu wa nasabu, shemeji wangu wa mahala, Mpemba. Mimi nimeolewa Pemba. Upande mwingine kanunua Mdigo. Kwa upande huu kuna Mpemba, upande huu kuna Mdigo. Wenzangu wana uwezo, wamewahi kujenga. Huyu Mdigo akamega eneo langu kidogo kuweka fence, na yule Mpemba akamega eneo langu kuweka fence. Mimi nikawafuata. Nikamwambia, kwa bahati mlipong'oa biko nimeziacha, teueni wenyewe, mtanirudishia eneo langu au hamtaki? Ila mtakapoamua kuwa hamtaki, mjue mnanidhulumu, mtaenda kunilipa thawabu siku ya Kiyama, na watanabahisha. Siwezi kupoteza muda tupelekane mahakamani kwa eneo ambalo hata nikiambiwa nijenge nyumba sijengi. Jua tu umechukua haki yangu. Huyu aligoma na yule aligoma. Nikawaambia natangaza kuuza, aliyekuwa tayari kununua anunue aongeze. Siwezi kuishi na majirani wenye tabia hizi, tutagombana kila siku. Kwa niliamua kuuza eneo kutokana na aina ya majirani niliyokuwa nao. Hawa hatuwezi kufika hawa. Na wote ni Waislamu. Wote ni Waislamu. Waislamu tuweni makini sana. Dai haki yako, unadai vipi? Usidai haki kwa kumtukana unayemdai. Usidai haki kwa kumdhalilisha unayemdai. Haitasaidia. Inawezekana ikafika wakati akakulipa. Mtaendelea kusalimiana? Deni uliokuwa unadai kashakulipa sasa. Mtasalimiana? Mtasaidiana? Umeshindwa njia za kawaida kabisa, haki yako unaitaka, ngazi nyingine zipo. Kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa, sijui kata, sijui nini, wilaya mpaka mkoa. Ukishindwa ipo ngazi ya mwisho, mlilie Mwenyezi Mungu. Zote zimekushinda mpaka mtukanane, mpigane, mdhalilishane. Hata Mungu naye umuamini.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.